Kabisa.
Weekend bana, kuna mchongo unaendelea kati ya mtu mzima Alikiba pamoja na producer wa muda mrefu sana. Hapa namzungumzia Master J.
Yeah.
Ushansoma eh?
Legend.
Bana, Alikiba na Master J wamefika mbali, yani ugomvi wao kuamua ni kipengele.
Of course kwamba wewe ambavyo alipozungumza Master J, lakini pia ukimwangalia Saleh Kiba ni kama kuna kitu ambacho amekizungumzia kwa sababu yeye ndo mtu ambaye amezungumza.
Master J.
Lakini wewe ambavyo unasema umefika mbali, ni kweli mzee wangu.
Amezungumza.
Mambo amekuwa ni shazi.
Amefika mbali.
Yaani producer na msanii sijui kama hiti zitatoka tena.
Mambo yashakuwa ni mengi. Mimi nafikiria kipindi cha nyuma I'm sure that washaye kufanya kazi.
Hawa washikaji wawili.
Yaani Alikiba ni msanii wa muda mrefu sana, sidhani kama hajawahi kufanya kazi na Master J. Maana kuna mkwanja tu ambao Alikiba ashaye kumsogezea mtu mzima Master J, akamtengenezea biti fulani kali, ngoma zake ambazo tuna enjoy nazo mpaka leo.
Akamwambia fanya kweli.
Inawezekana kuna ngoma ambazo mtu mzima Master J alizifanya. Sasa hii michongo ya Master J kuja kuzungumza mbele ya public au vipi kupitia media.
Kabisa. Yeah.
Kuna maneno mengi anayazungumza Master J kwamba aliulizwa tunamweka Bien hapa au vipi?
Yeah.
Tunamweka Alikiba, labda tunamweka na msanii mwingine yoyote wa Bongo kwenye zile issues za live performance.
Yeah.
Wewe unaondoka na nani hapa? Akasema Alikiba ni mbana pua. Live akazungumza kabisa kwamba Alikiba, kina Harmonize, sio kina Marioo, wote ni wabana pua.
Mama, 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 mama.
Mtu mzima Bien akidondoshwa hapa alafu tukawaweka na wao wasanii wetu A-list labda wa Tanzania, Bien anawachakaza vibaya sana.
Unajua nimeona pale alafu kubwa katika yote kama yani alisema mbana pua, lakini kitu ambacho yani mimi kanishangaza ile kufanya ile
Ushanisoma. Akabana na pua.
nikaona hiyo ndo mbaya. Mbona kama master anamaanisha hivyo?
Hiyo ndo mbaya. Labda inawezekana hichi ndio kitu ambacho kimemgusa Alikiba akasema da, mbona master kama anaingia kwenye 18 zangu hivi kimtindo.
Yeah, mbona kama anafelisha hivi?
Mbona kama anazingua hivi.
Yeah.
Kumbe alibana na pua kabisa namna gani?
Yeah, akajifanya kwamba kumwigia hivi.
Au ndio ile yo.
Yeah, sijajua sasa master nini ambacho kwa anakimaanisha around.
Bana, si hatuna makosa, si tunazungumza kile kitu ambacho kimezungumzwa.
Yeah. Tulichokiona pia.
Au vipi? Master amezungumza, kamera zimemmulika na ni mtu ambaye amekuwa akiwazungumzia sana wasanii wa Bongo au vipi?
Yeah. Kabisa kabisa.
Ashaye kuulizwa pia kuhusiana na hizi harakati za wasanii kuperform live na nini, akazungumza kama producer, lakini this time Master amemshika Alikiba kubaya. Yaani ndo kama ile unaambiwa kama ni mtoto, kuna namna ambavyo ukienda kuongea na baba yako, kuna sehemu ukimshika mshua anaweza akaona huyu dogo anazingua.
Inakuwa ndo mbaya sasa, inakuwa mieyusho ya mambo.
Huyu mtoto anazingua. Sasa baada ya Alikiba kuzungumza kwamba baada ya mtu mzima Master J kusema kwamba Alikiba ni mbana pua na wasanii wengine kibao wa Bongo ambao amesema wanakimbizwa sana mtu mzima Bien na wasanii wengine kutokea nchi tofauti tofauti, na hii ni kutokana na tuzo za Trace.
Yeah.
Mimi I'm sure that Trace Awards ndo zimeleta kila kitu, yani conversation zote hizi zimeletwa na tuzo za Trace.
Yeah.
Ushanisoma eh?
Kabisa.
Sasa baada ya hapo au vipi?
Yeah. Yeah.
Umenifurahisha sana ulivyoshika pua ile kwamba sio kuzungumza tu.
Master huyo producer.
Sio kuzungumza tu. Master kuna kitu alikifanya. Au vipi?
Alikifanya babu.
Na hichi kitu kimeleta mambo yamekuwa mengi sana.
Yeah. Ndo alipomshika Kiba hapo.
Kiba amemind sana. Sijawahi kumuona Alikiba anazungumza na anaposti kitu kwenye page yake.
Akaona sio kweli.
Of course kuna maneno ambayo Alikiba aliyazungumza kama msanii pia alizingua, labda ni kutokana na kupanic na nini.
Yeah.
Lakini I'm sure that kama unamfuatilia Alikiba na this weekend ulifuatilia hiyo conversation ya mtu mzima Master J pamoja na Alikiba, utakuwa uliona yale maneno ambayo mtu mzima Alikiba aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Yeah.
Sasa sisi tuko na maneno kidogo ambayo mtu mzima Alikiba aliandika na akaposti pia kupitia page yake ya Instagram. Kuna picha zilipostiwa akiwepo Alikiba na Bien, lakini mtu mzima Master J akaweza kuzungumza hivyo. Alikiba aliposti this weekend akaandika, umekuwa ukiropoka sana mitandaoni bila kujiheshimu wala kuheshimu watu. Sijui unajiona nani, kama vile wewe ndio unapandisha watu daraja katika maisha, lakini pia mabadiliko yako ya akili unayaweka hadharani. Unataka kujisikia vipi? Sisi tuone tunao kuheshimu, unaropoka sana siku hizi. Akamwambia hizi unaropoka sana siku hizi, umesahau brand yako uliyoitengeneza miaka mingi, unahitaji kunyamaza, sio kila kitu watu wasubiri utasema nini. Akamwambia una dalili za kitu fulani, sitaki sana kuzungumza kwa sababu ni maneno fulani ambayo hayajakaa smart. Akasema maana unakosa heshima siku hizi. Mtu mzima Alikiba ameamua kumchana Master J.
Yeah. Tukiangalia hiyo tweet ambayo mshikaji ameitweet katika IG yake, kuna kitu ambacho of course amekizungumza Saleh Kiba. Anazungumzia kama branding. Of course kama tukimwangalia Master J ni mtu ambaye mwenye heshima zake.
Yeah, brand. Brand yake ametengeneza big time kitambo.
Ni mwana ambaye amefanya vitu vikubwa sana katika masuala mazima ya production.
Yeah, for sure.
Umenipata bana. Lakini pia wale ambao walomtambua katika BSS, nazungumzia Gen Z generation, watakuwa wanaelewa wewe ambapo mshikaji alivyokuwa anaitreat ile Bongo Star Search pale hivi.
Yeah. Yeah, of course. Bongo Star Search.
Umenipata bana.
Yeah, for sure.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho yani Saleh kama alikimaanisha hapo.
Yeah, of Alikiba amemaanisha kwamba Master J ni mtu ambaye tunamheshimu sana kwenye game, kupitia game ya muziki.
Of course, yeah.
Ni mtu ambaye amefanya kazi na wasanii wengi ambao this time tunaona wanafanya poa pia.
Yeah.
Lakini ukimzungumzia Master J ni producer ambaye huyu anatembea kwenye level za kina P Funk Majani. Lakini mimi niseme tu kwamba Master J anazingua big time.
Wote hao.
Yaani kuna vitu ambavyo havijakaa smart. Unajua kama producer na kama mtu ambaye wasanii wengi wamefanya kazi na wewe, unaenda public unaizungumza kwamba Alikiba anabana pua, wasanii wa Bongo namna moja namna mbili. Kwa nini usiweke kwenye smart way ya kutalk like unazungumza kama mtu ambaye yuko kwenye game kwa muda mrefu na ame experience the way ambavyo wasanii wanafanya kazi zao na vitu vingine kama hivyo.
Nakuelewa.
Alikiba amepambania brand yake muda mrefu ndio, Master J na yeye pia, lakini kuja kumzungumzia public kwamba unabana pua na vitu kama hivyo, ndio maana Alikiba amepanic akaandika maneno mabaya kama haya, lakini kama msanii naye ingebidi aangalie namna gani ambavyo anajaribu kujizuia, lakini kuna vitu ambavyo vikizungumzwa, mzee, ukiangalia the way ambavyo unapambana, competition ni kubwa.
Yeah. Yeah, unaona mbona kama noma sasa.
Ukizingatia Alikiba ametoka Zanzibar, hajaperform Trace Awards, ana stress zake kibao, alafu unazingua unaanza kumuongelea vitu kama hivyo, inakuwa kidogo, hata kama ni wewe msanii lazima ingekukata kiasi fulani.
Alafu unazingua nini, mambo yanakuwa ni mengi. Hiyo kubwa sana. Oh, of course pia mimi nilipita katika social media fulani, katika mapeji ya washikaji, lakini pia nikaona wana ambao wewe ambao walikuwa wanazungumzia huo mchongo wa Master J na Alikiba. Kuna washikaji ambao walikuwa wanasema kwamba bwana, either or Master J kwa sababu kwamba mgeni rasmi alikuwa Diamond, umeona bana, lakini pia ukimwangalia Diamond ni mtu ambaye wana kama conflict au wana conflict na mshikaji Saleh Kiba, au sio bana?
Diamond, yeah.
Kwa hiyo either or mshikaji bwana amezungumzia hivi kama kumkandamiza mchizi, lakini pia kumkosha Nasib, umenipata bwana?
Baada ya kuwa mgeni rasmi kwenye Bongo Star Search.
Bongo Star Search, ndo wana sawa kanizungumzia katika style kama hii hapo.
Ah, okay, yeah, for sure.
Lakini nimeona pia kuna baadhi ya wasanii pia wakawa kama wamechukua huu mchongo ambao upo. Tumeona pia Nasib mwenyewe, lakini pia Juma J, Juma Jux, wewe ambavyo amezungumzia. Kuna swali aliulizwa na mwandishi kwamba unaizungumziaje ile kauli ambayo
Ameitoa Master J.
yeah, yeye akasema kwamba yeye anachukua katika positive way nini mambo kama hayo. Kwa hiyo kuna kila mtu ana mtazamo wake.
Kwa hiyo anamzunguka King, eh?
Yeah, kuna wale ambao wanasema kwamba sisi tunamchukua kama positive way kujichua nini kujiweka poa, lakini kuna wale washikaji ambao wanasema kwamba Master J hapo ametumia au ametumika kama kumkandamiza Saleh kwa sababu ya Nasibu hapa hivi.
Unajua Diamond akienda kuwa mgeni rasmi kwenye Bongo Star Search, yeye anachukua mkwanja wake pale.
Yeah.
Yaani haendi for free bro. Ile ni brand, si unajua eh?
Yani
Kwa hiyo like nilimsikia Diamond pia anazungumza, japokuwa tuko nayo story namba 2, akasema kwamba ni kweli Master J, mimi nilipita Bongo Star Search na kuna kipindi ambacho ulini crush na kushukuru sana. Harmonize pia unakumbuka alishawahi kupita, lakini Master J akamzungumzia vibaya, this time ametoboa.
Yeah.
Ukiangalia kuna baadhi ya ngoma za Harmonize alishawahi kuimba, akamshukuru Master J Salama pamoja na Madam Rita kutokana na of course tuko nayo kwenye page namba 2, lakini tunagusia kidogo the way ambavyo hizi harakati zinakuwa zinaenda, lakini me I'm sure that kupitia the infotainment mimi ni speak it to proper kwamba Master J amezingua big time.
Yeah.
Hata kama unamsema msanii, inabidi uangalie namna gani ambavyo unaweza ukamprovoke basi mbele ya watu wasije akaonekana kwamba namna gani, unajua eh?
Yaani kubwa katika yote kwamba msanii ambaye unamzungumzia ni msanii wa kwetu, yani ni mzao hapa hapa kwetu.
Ni mzao wa Tanzania, alafu unamcompare na wasanii wa nje, alafu unamponda.
Kwa kwamba kuna ile alafu kwamba jinsi unavyomzungumzia yani kwamba kwa kama mziki wetu kama yani kama design fulani unakuwa kama tunaukandamiza fulani hivi.
Yeah, for sure. Unaonekana. Kuna issue licheki, kuna baadhi baada ya Bien kutoka Zanzibar kwenye tuzo za Trace alifika kwao Kenya au vipi?
Yeah.
Na alipofika Kenya kuna baadhi ya media zikamfuata zikaanza kumuuliza maswali na vitu vingine kama hivyo, zikamuuliza Bien, how do you feel pale ambapo unakutanishwa na Marioo ili muweze kufanya live performance, unaionaje? Maanake Kenya nao walichukua kama positive, yani the way ambavyo tunawaponda wasanii wetu kule Kenya walivyompokea tu Bien, wakaanza kumuuliza issue ya Marioo pamoja na yeye kwenye kuperform live performance.
Unaona sasa? Yeah, wao washikaji wanaichukulia. Live.
I'm sure that mimi nilimrespect sana Bien, akasema mazee, manze, si unajua zile kauli zao.
Yeah, 254.
Manze Marioo tumwache kabisa manze. Marioo ni brother, yani Marioo ndo amenipeleka worldwide, yani Marioo amemfanya Bien leo inatoka album ya mtu mzima Darasa, haba Bien yuko ndani.
Yeah.
Harmonize amesema anatengeneza project na Bien, lakini tumemwona Bien huyo amefanya kazi na Alikiba, ni kutokana na ukaribu na Marioo pia.
Bien yupo. Na
Kwa hiyo Bien amesema Marioo ni bonge moja la artist, yule ni worldwide artist.
kabisa.
Kwa hiyo watu wasimzungumzie vibaya, ni kutokana na zile harakati zilizoendelea kule kwenye tuzo za Trace.